Karibu kwenye E News ya EastAfricaTV. Utaratibu wetu ni Jumatatu mpaka Ijumaa, kila siku ikifika time kama hii hapa tunakuletea stories zote ambazo zimetokea za kiburudani popote pale duniani, alafu unazipata kupitia Tinga namba 1 kwa vijana EastAfricaTV. Cha kufanya, endelea kukaa hapo, alika washikaji zako, kwa sababu ndo kwanza tunaanza na bado hatujaanza na kubwa kuliko hata moja. Miongoni mwa kubwa kuliko ambazo tuko nazo ni pamoja na hatimaye Forbes yathibitisha Dr. Dre kuwa bilionea au vibana. Walichelewa wapi? Kwa sababu Dr. Dre mwenyewe ashakujisemea kwamba Forbes inabidi wabadilishe listi yao au vibana. Na kubwa kuliko nyingine ambayo utaipata hapa ni pamoja na mtoto wa Michael Jackson apambania mali za baba yake, na maanisha Paris Jackson. Kwa nini? Nini ambacho kinaendelea kwenye familia yake? Kwa nini ameamua kupambania mali za mshua wake? Basi kaa hapo, tupo na full package ya hiyo story. Kubwa kuliko nyingine utaipata hapa ni pamoja na wakili wa Young Thug akubaliwa kumsaidia Lil Durk. Jana tulitoa taarifa hiyo kwamba mshikaji wetu anataka kupambania kesi hiyo, anamaanisha Brian Steel. Sasa imekuwaje umemkubalia? Kesi ikoje? Kama ndo kwanza unasikia, tupo na full package ya hiyo story. Na kubwa kuliko nyingine ambayo utaipata hapa ni hii hapa, Zendaya aweka rekodi mpya kabisa kwa mwaka 2026. Ni rekodi ipi? Kaiwekaweka vipi? We all know that ni mwigizaji lakini pia ni msanii wa muziki. Sasa hizi rekodi kaziwekaje? Tupo na full package ya hiyo story kwenye E News ya Tinga namba 1 kwa vijana, na tutafunga na kubwa kuliko hii hapa, shabiki aingia kwenye 18 za baba yake Drake. Kamzingua nini mshua? Kafanyaje mpaka mshua akaamua kuingilia kati? Basi make sure unakaa hapo unafahamu kitu gani hasa ambacho baba yake Drake na ushabiki kinaendelea kati yao, kwa sababu kwenye E News tupo na full package ya hizi stories zote kubwa kuliko. Au vibana, mimi naitwa February Omari, endelea kunicheki kupitia Instagram, Facebook na TikTok, kote natumia majina hayo hayo, na hapa ni EastAfricaTV, Tinga namba 1 kwa vijana, E News, stay there you are. Yes, yo, ladies and gentlemen, brothers and sisters. Kama ndo kwanza una join, hii ni E News ya EastAfricaTV, na ndo kwanza tunaanza na kubwa kuliko ya kwanza. Hatimaye Forbes yathibitisha kuwa Dr. Dre ni bilionea. Au vibane, huyu ni msanii maarufu wa muziki na mtayarishaji wa muziki wa hip hop duniani Dr. Dre, ambapo imetangazwa rasmi kuwa bilionea na jarida maarufu kabisa la biashara duniani Forbes. Dre sasa na utajiri ambao unamuingiza kwenye orodha ya matajiri wakubwa kabisa duniani. Sasa kwa mujibu wa Forbes, Dr. Dre anashika nafasi ya 3332, kwa maana kwamba kuna wengine wako juu yake vibana katika orodha ya matajiri duniani. Dr. Dre anakuwa mwanamuziki wa sita kufikia hadhi hiyo ya ubilionea duniani, na anaungana na wasanii hapa naomba nikutajie ambao wao washawahi kufikia mafanikio hayo makubwa, akiwemo Beyonce, Jay-Z, Taylor Swift, Bruce Springsteen pamoja na Rihanna. Sasa Dr. Dre naye kaingia kwenye hiyo orodha. Sasa kitu gani hasa ambacho kimesababisha jamaa kaingia kwenye utajiri mkubwa kabisa mpaka kukaa kwenye jarida la Forbes ni pamoja na biashara yake kubwa kabisa, kampuni yake ya Beats Electronics maarufu kama Beats by Dre, ambapo iliundwa mwaka 2006 kwa kushirikiana na Jimmy Iovine. Sasa kampuni hiyo ya vifaa vya sauti na vifaa vya kusikilizia muziki ilinunuliwa na kampuni ya teknolojia ya Apple mwaka 2014 kwa takriban dola bilioni 3 za Kimarekani. Imagine utajiri ambao washikaji zetu wako nayo. Aidha, Dr. Dre pia ni mkurugenzi mtendaji wa lebo ya muziki ya Aftermath Entertainment ambayo pia imewahi kuibua na kusimamia mafanikio ya wasanii wakubwa kabisa duniani akiwemo Eminem, 50 Cent pamoja na Kendrick Lamar. Wote hawa ni wasanii wa hip hop icon kabisa, tena wakubwa. Sasa unategemea mkurugenzi wao atakuwa na mkwanja kiasi gani, mshikaji wangu? Imagine 50 Cent hapa, Kendrick Lamar, Eminem na ukubwa walionao. Sasa kwa hivyo sasa, mbali na uongozi wa lebo ya muziki kupitia kazi zake za utayarishaji na muziki wake mwenyewe, pia ameendelea kupata mapato makubwa sana ya mirabaha, na unaambiwa mwaka 2023 pia aliuza sehemu ya haki za catalog ya muziki wake kwa zaidi ya dola milioni 200. Au vibane. Sasa katika historia ya kazi zake, Dr. Dre pia alikuwa miongoni mwa waanzilishi wa lebo maarufu ya muziki ya Death Row Records katika miaka 1990, hatua iliyochangia kwa kiasi kikubwa kuanzisha safari yake kama mtayarishaji mkubwa wa muziki. Chukua hiyo hapo chap chap. Sasa kama ulikuwa hujui, Dr. Dre alijitangaza kuwa bilionea wa kwanza wa hip hop baada ya kuuza kampuni yake ya vifaa vya sauti kwa maana ya Beats by Dre kwa kampuni ya Apple mwaka 2014. Na mnukuu alisema hivi, Forbes wanapaswa kubadilisha orodha yao kwa sababu vitu vimebadilika. Alisema hivyo Dr. Dre. Sasa hiyo ni kabla bilionea wa kwanza kwenye hip hop Jay-Z hajatangazwa na Forbes June 2019. Sio yeye alijijua kama ni bilionea, afa kaona Forbes wamebaki na orodha ile ile, hawajamweka pale ndani, Akawapa jamani taarifa, badilisheni orodha yenu kwa sababu vitu vinabadilika. Hawakuelewa. It's been a while. Alitoa hilo tamko mwaka 2014, lakini huwezi amini Forbes wamemthibitisha mwaka huu 2026. So sijajua hapo katikati kulikuwa kuna nini ambacho kimepelekea Forbes wasimthibitishe mshikaji, kwa kuwa yeye alishajiona tayari ni bilionea mara baada ya biashara zake hizo ambazo amezifanya. So mafanikio ya Dre yanaendelea kuonyesha jinsi tasnia ya muziki duniani ambavyo inaweza kuwa chanzo kikubwa kabisa cha utajiri kwa wasanii wanaweza kuunganisha vipaji na uwekezaji. Hip hop kwetu vipi? Tunao mabilionea wa hivi? Anyway, tusubiri tuone, kwa sababu bado tuko tunataka kuhakikisha hip hop inafika pale ambapo inatakiwa kufika when it comes kwenye masuala mazima ya biashara. Japokuwa wao wanakuambia hip hop ni utamaduni, wasanii wetu wa hip hop huku kwetu ni utamaduni ambao upo kwa ajili ya kusaidia jamii kwa namna moja ama nyingine. So tusubiri tuone kama tutafikia hizi level, lakini kwa Dre iko hivyo, washikaji zangu. Bwana, kubwa kuliko nyingine ambayo unaipata sasa hivi kupitia E News ya East Africa TV ni pamoja na mtoto wa Michael Jackson kupambania mali za baba yake, na hili ni baada ya kuibuka kwa taarifa kwamba watu wanne ndugu wa familia moja wamefungua kesi ya kudai mali dhidi ya marehemu mfalme wa pop Michael Jackson. Sasa binti yake Paris Jackson yeye kafungua kesi nyingine ambayo inahusiana na usimamizi wa mali za mshua wake marehemu au vibane. Paris Jackson anapambana kisheria na wasimamizi wa mali za Michael Jackson katika mgogoro wa muda mrefu kidogo ambao unaendelea mahakamani huko Marekani. Kesi hiyo iliwasilishwa Februari 26 na inalenga kuondoa utaratibu unaolazimisha masharti ya gharama kubwa na muda mrefu zaidi kutoka kwa wasimamizi wa hizo mali. Sasa mgogoro huu ulizuka baada ya wasimamizi kuomba kuondoa kesi fulani ambazo Paris alidai zinaingilia haki yake ya kushiriki masuala ya mali za mzee wake. Kwa maana kwamba anajua kabisa nina haki ya kusimamia mali za mzee wangu, lakini kuna ndugu ambao wao wanataka kujifanya ndo wanajua sana au vibane, sio kama afungue kesi. Hatua hiyo pia ilikuja kama jibu la ombi la Paris kubadilisha utaratibu wa ada za mawakili kutoka kwenye mali ya marehemu, kwa maana kwamba kuna mawakili ambao wanalipia ada na nini, so Paris akaona vitu haviendi sawa, akaona afungue zake kesi. Mahakama ilikubali ombi la kuondoa kesi hizo, lakini mawakili wa Paris wanasema uamuzi huo pia haukubadilisha madai yake ya msingi. Wamefafanua kuwa ombi hilo lilifanyika limechelewesha tu mchakato wa kesi bila kufuta madai yoyote yale ambayo Paris alikuwa amedai. Sasa nyaraka za awali za mwaka 2025 zinaonyesha kwa Paris tayari alipokea kiasi cha dola milioni 65 kutoka mali za baba yake, ingawa alikataa kuidhinisha kiasi hicho, huku gharama za mawakili na ombi lingine la walipwe dola 115,000 zikiendelea kuchunguza vikwazo vya kifedha. So unaona vile ambavyo kuna watu ambao wako wanajipakulia mali za marehemu, lakini mtoto kagundua kwamba kuna watu wanajipakulia mali za mwisho wake. So acha nifungue kesi kwa ajili ya kulinda na kuendelea kuzisimamia mali za mzee wangu Michael Jackson. So Paris Jackson, kila la heri kwenye mchakato wako, lakini ndugu wa namna hiyo hata kwetu wapo. You better be strong. On to the next one, kubwa kuliko nyingine ni hii hapa ya wakili wa Young Thug kukubaliwa kumsaidia Lil Durk. Tulitoa taarifa hiyo hapa hapa kwenye E News kwamba mshikaji wetu Brian Steel yeye anataka kujiunga rasmi na timu ya wanasheria wa msanii wa rap Lil Durk katika kesi yake ya mauaji ya kukodi inayosikilizwa katika mahakama ya shirikisho huko jijini Los Angeles. Sasa this time around ombi lake limekubaliwa au vibana. Sasa kwa mujibu wa taarifa hiyo, Brian Steel sasa atakuwa akimwakilisha Lil Durk katika mchakato wa kesi hiyo ambayo imevuta hisia za mashabiki wa muziki na wadau mbalimbali wa burudani kwa upande wao. Sasa awali ilielezwa kuwa Steele aliwasilisha nyaraka mahakamani akiomba kuchukua nafasi ya mwanasheria Jonathan M. Bryman ambaye alikuwa akimwakilisha msanii huyo. Kesi hiyo inaendelea kufuatiliwa kwa karibu huku ikisubiri hatua nyingine ya kisheria katika mahakama ya shirikisho nchini Marekani. Kwa maana kwamba mchizi atakuwa aliona huyu mshikaji wetu Jonathan kuna sehemu kama analegea legea hivi, afu akijiangalia anaona sawa, kesi ni ya mauaji ya kukodi, afu najiona kama naweza, wacha niombe nifanye hiyo kazi. So Brian Steel amejulikana sana katika kesi kubwa za wasanii wa rap, hasa mara baada ya kazi yake kwenye kesi ya Young Thug. Naambiwa alifanya poa sana, jambo ambalo lilifanya mashabiki wengi kufuatilia kwa karibu kama ataingia rasmi kwenye kesi ya Lil Durk. Na uzuri ni kwamba amekubaliwa kuingia kwenye hiyo kesi na ataisimamia fresh kama mwanasheria ambaye ni nguli kwenye masuala hayo. Sasa Lil Durk, kama ulivyofahamu, anakabiliwa na mashtaka mazito ya kupanga mauaji ya kulipia kwa maana ya murder for hire yaliyopelekea kifo cha Xavier Robinson mwaka 2022, binamu wa rapa Quando Rondo. Durk alikamatwa Oktoba 2024 na anazuiliwa bila dhamana, huku kesi yake ikitarajia kuanza tena Agosti 25, 2026 baada ya kuahirishwa mara kadhaa. So tusubiri tuone Mshikaji wetu Brian Steele kaomba karuhusiwa, je, atafanikiwa kumchomoa mchizi kwenye huu mtego, kesi nzito kama hii? Na pengine kajipima kaona haya maji nayaweza kabisa au vibani. So tusubiri tuone kama atafanikiwa. Likitokea lipya jipya kabisa kuhusiana na hii, sisi tutakuletea kupitia E News ya East Africa TV. But this time around karuhusiwa mwanetu kusimamia kesi ya Real Thug. Yes, kubwa kuliko nyingine unaipata kwenye E News sasa hivi ni hii. Zendaya aweka rekodi mpya kwa mwaka 2026. Huyu ni msanii maarufu ambapo ameweka rekodi mwaka 2026 mara baada ya kutangazwa kuwa mwanamke mweusi anayelipwa zaidi kutokana na kazi zake za uigizaji. Where is Mona Lisa? Where is Irene Uwoya? Aunt Ezekiel wapi? Hizi rekodi tutazifikia? I wish siku moja tuzifikie. Ripoti zinaeleza kwamba Zendaya alipata mapato ya dola milioni 43 pekee kutokana na filamu na kazi ya television ambazo yeye kashiriki. Sasa kubwa kabisa katika historia ya burudani, ikimfanya awe miongoni mwa wasanii wachache walioweza kufikia mafanikio makubwa ya kifedha ndani ya mwaka mmoja. So Zendaya amekuwa hapo. Mashabiki na wachambuzi wa tasnia ya filamu wamempongeza na wamepongeza mafanikio hayo ambayo kayapata, wakisema kuwa yanaonyesha jinsi vipaji, bidii na ufanisi wa kibiashara vinavyoweza kumuinua msanii wa rangi nyeusi, hasa wa kike. We all know that kwa wenzetu bado ubaguzi wa rangi unaendelea, lakini unaona vile ambavyo kuna wenzetu ambao wana struggle na wanafikia mafanikio makubwa kama haya. Big shout out to them. Sasa Zendaya anaendelea kudumu kama mmoja wa wanamuziki kama ulikuwa hujui, lakini pia wasanii wa filamu walioko mstari wa mbele kabisa duniani, na akichanganya vipaji vyake ambavyo ni uigizaji, uimbaji na masuala mazima ya fashion. Kwenye fashion pia yuko fresh sana, akijipatia umaarufu wa kimataifa. Speaking of fashion, kama ulikuwa hujui, Zendaya ameonekana kwenye onyesho la Paris Fashion Week, ikiwa ni kwa mara ya kwanza hadharani tangu afunge ndoa ya siri kabisa na mpenzi wake mwigizaji Tom Holland, baada ya kuwa kwenye mahusiano kwa miaka 10. Yani watu wako kwenye mahusiano kwa miaka 10. Huku kwetu mtu akikaa kwenye mahusiano miaka 5 utashangaa. Watu wanauliza, kwani nasomea udaktari? Hasa wenzetu hii miaka 10. Sikiliza mshikaji wangu, heshimu tu mchakato, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Miaka 10, 20 utakuja. Tumeona juzi tu hapa Koffi Olomide kakaa miaka 20 na bibi wake ndio ameoana sasa hivi. Miaka 10 hapa ya Tom Holland na Zendaya. Nyinyi mitatu tu mnaanza kumind. Tuwe tunasubiria mchakato na kuheshimu.
I really like you.
I really like you too. Okay, I should probably get back to the class.
I'll go and yeah, I don't know.
Okay. Just in case.
Bana, sisi tunafunga na hii hapa kwenye kubwa kuliko za E News. Kuna shabiki mmoja kaingia kwenye 18 za babake Drake. Ilikuwaje? Baba mzazi wa rapper maarufu Drake anajulikana kama Dennis Graham amejikuta akijibu maoni ya shabiki mtandaoni aliyedai kuwa ni jambo la ajabu sana mzee huyo kumuita mwanae Drake badala ya Aubrey, jina halisi alilompa wakati anazaliwa. Sasa shabiki huyo alihoji kuwa nini Dennis Graham humuita mwanae Drake wakati jina lake halisi ni Aubrey Drake Graham. Jambo ambalo lilimfanya baba huyo kutoa ufafanuzi hadharani. Shanielewa. Kupitia ujumbe wake, Dennis Graham ambaye ni babake Drake alisema kuwa yeye mwenyewe ndiye aliyempa jina hilo mwanae Drake. Shanielewa kwamba mimi ndo nimempa jina Drake. Who are you? Nipangie. Hivyo basi ni kawaida yake kumuita mwanae jina hilo, kutumia jina hilo Drake when it comes anataka kumuita. Hasa katika majibu yake na mnukuu, acha nikusomee kile ambacho alikiandika. Alisema hivi: nilimpa mwanangu jina la Drake, ndio maana namuita Drake. Uliza swali kabla hujatoa maoni kuhusu kitu ambacho huna taarifa nacho. Si umeona ambavyo mzee yuko vizuri? Hasa kauli hiyo imeibua mijadala mingi sana katika mitandao ya kijamii, huku baadhi ya mashabiki wakimuunga mkono Dennis Graham na wengine wakieleza maoni yao kuhusu matumizi ya majina kwa wasanii maarufu. Sasa of course unapotaka kuzungumza jambo kila siku na kukumbusha hapa kwenye E News, hakikisha umechunguza vizuri, umelielewa, umejua undani wake, ukweli wake ukoje. Ushanielewa eh? Sasa wewe unakuja kumpangia mtu mwite jina hili wakati kumbe hata ile ambalo anaitwa ni la kwake. Drake anaitwa Aubrey Drake Graham au vibane, mshua akaamua kumuita Drake. Kuna shida. Lakini naomba nikuulize wewe hapa ambaye unatazama E News sasa hivi, ni sahihi kwa mzazi kumuita mwanae jina la kisanii? Mfano Mama Diamond Platnumz aache kumuita Nasibu mwanae, Aendelee kumuita Diamond Platnumz. Unahisi ni sahihi? Kuna sehemu anakosea ama maoni yako yakoje? Drop your comment kwenye E News inayofuata, tutapita nayo. Yes, asante sana kuitazama E News siku ya leo mshikaji wangu, tunakukubali sana. Wewe ni mtu wa maana kabisa. Na huu utaratibu tuko nao Jumatatu mpaka Ijumaa. Make sure na kariri ratiba, afu mwisho wa siku tunakaa sawa kupitia tinga namba 1 kwa vijana East Africa TV. Hii E News kama kawa, kwa niaba ya wote ambao wamehusika kuikamilisha, mimi ni Favour Omar. Till next time, ciao ciao.